Kinachoendelea kwenye gari. Tumeendelea kwa sababu yeye alikuwa anajua mimi sipo. Wameangalia sasa, mimi nikashindwa kujizuia kama mwanadamu, au sio? Nikawa nimefungua mlango ili niwafuate. Sasa nilipofungua mlango waliponiona akapandisha kioo cha gari. Walipopandisha kioo cha gari, mimi nikaenda ndipo nikawa nagonga sasa kioo cha gari ili wafungue. Hawafungui, nagonga, hawafungui, nagonga, hawafungui. Mwisho wa siku akafungua mwanamke ambaye ni mke wangu mimi. Kufungua ndo akatoka mle na hasira, akaanza kuongea kauli nyingi za dharau, anatukana. We mshenzi wewe, unavunja unagonga kioo cha gari, unajua gharama yake, kikipasuka unaweza ukalipa. Sasa mimi nikamwambia mke wangu, sasa mbona unatoka kwenye gari afu unakuwa unanitukana mimi mshenzi? Na matusi mengine ambayo ni ya ngoni siwezi kuongea kwenye TV. Umeona? Kaongea, sasa mimi nikamwambia mke wangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Umefanya kosa na nimekuona. Mlikuwa mnafanya romance, mimi niko kwenye kioo kule ndani nawaangalia, ila nyinyi hamjaniona. Umeona? Hivi kwa nini unafanya hivyo afu unakuja una shout? Kumbuka mimi ni mume wako wa ndoa, japokuwa unanishinda umri. Umeona? Akasema wewe tulia. Umeona? Wewe kwanza umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuongea ongea sana. Unaona kama unaongea ongea sana. Nikamwambia si unapenda kuongea, naongea kwa sababu naona unanifanyia matukio ambayo sio. Umeona? Nikamwambia wewe hapo ulipo ushakuwa mjamzito, mimba yako na miezi 2. Umeona? Hivi kwa nini usije ukatulia, tukalea, tukatunza mimba, ukazaa salama? Unajuaje kama hii mimba ni ya kwako? Ndio alivyoniambia vile, mimi nilisikia uchungu sana. Umeona? Nikashindwa kujizuia, ndio tukaanza kugombana.
Kwa mara ya kwanza umekutana naye kwenye gari, ni kwamba historia yenu kama sijaikosea ni kwamba mlikutana kwenye gari, si ndio?
Yeah.
Na umemfumania kwenye gari kama inajirudia rudia,
Yaani sikumfuma, nilikutana naye kwenye daladala mara ya kwanza, lakini nilivyomfumania, si nilifumania kwenye gari private la yule mwanaume wake ambaye alikuja naye pale nyumbani.
na hii ilikuwa ni mara yake ya ngapi?
Hiyo ilikuwa ni mara ya tatu bro.
Tuanzie mara ya kwanza. Ulimfumania wapi na ilikuwaje kwaje na nani alikusanya?
Mara ya kwanza nakumbuka alikuwa ametoka kufanya uchafu wake, umeona, amekuja paka ndani akanikuta mimi nipo chumbani, akafika anarusha simu yake, akanisalimia, akarusha simu yake kwenye kitanda, akaenda bafuni kuoga. Alivyoenda bafuni kuoga, umeona, mimi simu yake nikaanza kuipekua kwa sababu password yeye alikuwa anajua password zangu na mimi nilikuwa najua za kwake. Nilipoanza kupekua simu yake, mara ikaingia message ya mwanaume wake ambaye alikuwa anamsifia kwa jinsi alivyompa mapenzi huko walipokuwa.
Jinsi alivyompa mahaba.
Ya, nikasoma ile message. Sasa niliposoma ile message, niliposubiri alipotoka bafuni nikamuonyesha, kumuonyesha akawa mnyonge, akaniomba msamaha. Hasa na mimi sio mtu wa kuwekea wekea jila moyoni. Mimi ukishaniomba msamaha, waga naishiwaga nguvu na kusamehe, umeona? Na ndio ilikuwa maisha yangu mimi na mke wangu kwamba tulikuwa tukifanyana makosa hapa na pale, tunaombana misamaha, yanaisha, unaona vizuri. Lakini hiyo mara ya kwanza sikumfumania kwa kumuona, nilifumania message ambayo ilikuwa inamshukuru kwa mapenzi aliyompa, na yeye alikiri akaomba msamaha.
Na ulivyoiona hiyo message ulimuuliza?
Asida alipotoka bafuni mimi nikamuonyesha message yake kwamba angalia message yako uliyotumiwa. Alivyoisoma ndo akaniomba msamaha kwa sababu alijua tayari ishasanuka. Mara ya pili ni rafiki yake kabisa ambao wanashinda naye, simtaji jina kwa sababu alikataa. Umeona? Ndo alinipigia simu akaniambia, hizi hivyo na mke wako mnapendana kweli kama mnavyoongeaga? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nenda loji fulani, loji siwezi kuitaja jina kwa sababu za kibiashara. Nenda loji fulani, chumba namba fulani, utakachokiona utaniambia. Nikamwambia kuna kitu gani? Akaniambia wewe nenda. Mimi nikaenda kwenye ile loji alinielekeza, nikafika mapokezi pale, nikaulizia namba ya ile chumba, nikakuta jina la mwanaume pale. Akaniambia jina la kiume, kule kuna mtoto wa kiume na wewe ni mtoto wa kiume, unaenda kufanyaje kule? Nikasema kuna biashara tunaanza kufanya, tunaenda kuongea kule, hamna chochote kinachoendelea. Kwa amenielewa pale, nikaenda nikafika na gonga. Nilifika na gonga pale, wenyewe sijui alifikiria ni mhudumu kule, umeona? Akaja yule mwanamke wangu, kajifunga nini? Kajifunga taulo zile za guest, za loji zile. Kufungua mlango aniona mimi. Alipoona mimi akarudi ndani mbio. Sasa mimi shida yangu ilikuwa anione, ajue kabisa mimi aizi kaniona nimefanya vitu vya kijinga. Umeona? Nilivyomuona na yeye alivyorudi ndani, mimi nikaenda zangu nyumbani. Baadaye amekaa huko, alivyorudi usiku nyumbani, akafika anajiliza, naomba msamaha.
Mimi nikamwambia sikia, nikwambie wewe ndio kuniongoza mimi, mimi bado umri wangu ni mdogo, au sio? Wewe ni mtu mzima, wewe unaponifanyia hivi mimi inakuwa sio kitu kizuri. Umeona? Kwa nini tusiishi kwa amani? Kwa nini usirizike? Wewe kama umeamua kufunga ndoa na mimi, kwa nini usirizike na mimi tu mpaka uende huko kuzunguka? Sasa hivi magonjwa ni mengi. Umeona? Akanaomba msamaha, mimi nikawa nimemsamaha. Na sijai kuongea sehemu yoyote. Yaani sikuwahi kumwambiaga mtu yoyote. Yule rafiki yake kwa sababu ndio aliniambia, ndio alikuwa anajua tu. Unaona vizuri bro?
Mara ya pili.
Mara ya pili, mara ya tatu ndio hii tumeachana, ugomvi umetokea, tumeachana kabisa.
Ilichukua muda gani? Mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu kumfanyia?
Unaona kwenye ndoa, tuliofunga ndoa, ulipita muda kidogo ndo nikamfumania.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Na ukapita mwezi huo ndo nikamfumania mara ya pili tena. Kwa sababu mara ya kwanza nimeona message. Mara ya pili nimeona, mara ya pili ndo pale guest. Na yule jamaa sikumuona. Sasa sijui kama huyu jamaa ambaye nilimuona juzi mpaka ugomvi ukatokea, kama ndo yule yule ama sio yule yule.
Toka mmefunga ndoa hadi sasa hivi ni muda gani?
Tumefunga ndoa mwezi wa 12 bro. Huu ni mwezi wa ngapi? Si mwezi wa 5, ukihesabu ni miezi mingapi kwa Ya.
Miezi 6.
Na bro nakwambia hivi, mimi ni mtu ambaye sipendagi sana kuongea. Wewe mwenyewe unanijua. Mimi ni mtu ambaye ni msiri kwa sababu yule alikuwa mke wangu tu, umeona. Nikisema nimseme vibaya au mabaya yake aliyafanya kipindi yuko na mimi, bado ndakuwa kama vile najizalilisha na mimi. Hata hivyo nimeongea hivi kwa uchungu kutokana kwamba alikuwa ananifanyia vitu vya ajabu. Blaza, wewe ni shahidi, tulivyoonana mara ya kwanza na tunavyoonana sasa hivi vitu viwili tofauti. Nimepungua sana kwa sababu mimi sio muongeaji. Mimi ni mtu ambaye nakaa na stress. Mimi ni mtu ambaye nakaa na vitu moyoni. Umeona, kwa sababu yani sipendi kumuongelea mtu vibaya, naogopa kumdhalilisha. Ukizingatia na yule alikuwa ni mke wangu mimi. Sio, unanielewa vizuri.
Kuna mtu yote ambaye ulikuwa unamweleza hayo yote ambayo yalikuwa yanatokea kwa mke wako na akajaribu kukushauri?
Blaza, mimi ndoa yangu, watu wangu wa karibu walikuwa ni watu wa mke wangu mimi. Watu ambao nilikuwa naeleza walikuwa ni mashahidi wa ndoa. Sio, unanielewa vizuri. Yeah.
Na hao walikuwa wanakushauri nini?
Eh?
Hao mashahidi walikuwa wanakushauri nini?
Alikuwa anishauri nivumilie tu, kwamba vumilia hizi, hiyo ndo ndoa ni mitihani. Nikamwambia sasa mimi bado mtoto mdogo, sasa ameniingiza kwenye ndoa afa ananifanyia hivi kwa nini? Umeona? Kwa hiyo dakika za mwisho pale, niendelee na hii story ya mwisho. Dakika za mwisho pale mke wangu tulikuwa tumegombana gombana, yule jamaa yake alikuwa tumegombana sana, akapanda kwenye gari kwa sababu akashashuka, akaondoka. Marafiki zangu wametuamua akashindwa, ndio watoto wake wale wadogo akaenda kuita majirani. Majirani wakaja hadi pale. Majirani walipofika pale ndio alivyoona sasa sura za watu, akaanza kutoa kauli za dharau. Umeona? Kwamba wewe nakutunza na kuhudumia, umeona? Wewe kila kitu unaona tunapiga hatua kila siku, unajua pesa zinatoka wapi? Au nafikiri tu hizo pesa ni za biashara? Kama ningekuwa natumia pesa za biashara, biashara zangu zingekuwa zishakufa. Nikamwambia sasa mke wangu, kumbe wewe unajuaga sehemu ambazo unatoa hela. Haya, niambie sehemu ambazo unatoa hela ni wapi? Nikamwambia sikia, nikwambia mimi nimekubali kugombana na wazazi wangu na ndugu zangu wote, mimi sielewani nao kwa ajili yako wewe. Wewe leo unanifanyia hivi. Akaniambia ni ujinga wako na upuuzi wako, kama umegombana na ndugu zako si wewe. Mimi mbona nimegombana na ndugu zangu hata mmoja? Umeona? Marafiki zangu ananiambia hizi, kwa kuwa mshakuwa na hasira nyote, hebu ngoja kwanza tuondoke wote, mimi sisi na wewe. Utarudi hata kesho hasira. Akasema kama mnaondoka nyote ondokeni naye na sitaki kumuona hapa. Umeona? Nikamwambia kama umefikia hatua mimi na wewe kuachana, basi nipe vitu vyangu. Una vitu gani huko ndani zaidi ya nguo? Umeona? Kwenye harusi walikuwepo ndugu zangu mimi na marafiki zangu, na ndio walileta zawadi. Mimi kama walileta zawadi walileta kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili yako wewe. Ina maana wewe hauna kitu chochote. Nikamwambia basi poa, mimi ni mwanaume. Nikaingia ndani, nikaa nakusanya nguo zangu pale, akaja akachukua simu yangu, akaniambia video ya Mama Samia nilikuwa nimegharamikia mimi, akafuta kwenye akaunti yangu ya YouTube. Mpaka dakika ukienda utakuta audio tu. Umeona? Alafu akachukua ile simu yangu akaibamiza ukutani ikapasuka. Ndio maana mpaka dakika unaona natumia simu ndogo.
Hiyo video ya Mama Samia ambayo uliitoa iligharimu kiasi gani?
Haigharimu hela nyingi kidogo. Sio nyingi sana, za kawaida.
Na yeye ndo aligharamia.
Kusema mimi ni mkweli bro, yeye ndo alitoa hela zote za ile video. Ndio maana alipotaka kuifuta mimi nilikubali. Akawa ameifuta. Baadaye nikachukua vitu vyangu vyote nikapigia simu bajaji na marafiki zangu wale nilikuwa nao, tukaenda tukapanda bajaji. Wewe fikia mpaka tunaenda kupanda bajaji, anakuwa anatuzomea, ananizomea. Nikaondoka. Nimefika nyumbani kwa sababu nilikuwa nimesahau kuna baadhi ya nguo zangu zilikuwa kwenye kamba.
Sasa kuna mtu wangu karibu hapa ndo akaniambia, kachoma nguo zako zile, kachukua na vile vitambulisho vya ndoa vile, vyeti vya ndoa vile. Na vyenyewe kavichoma moto. Mimi nikasema sawa. Kesho yake nikawa nimepiga mashahidi zangu wa harusi, na wale mashahidi zangu ni ndugu zake wenyewe. Mara vizuri. Nilivyowapigia wakaniambia tushaongea naye na yeye anaonekana hahitaji tena kuwa na wewe, amechoka, sijui anakosa uhuru na nini. Mimi nikasema sawa. Baadaye nikampigia.
Okay, Turudie kwanza hapo. Umesema kwamba alikuwa na mimba ya miezi 2. Itakuwaje kuwaje?
Ile mimba bro, mtu mwenye ujuaji wa mtoto ni mama. Yeye nilivyomwambia vile kuhusiana na mimba aliniambia unajuaje kama ni ya kwako? Lakini mimi binadamu inawezekana aliongea vile kwa hasira. Ile mimba kama sio ya kwangu, namwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anajua atahukumu vipi. Kama ile mimba ni ya kwangu, tajua nifanye taratibu gani, kwa sababu kile kiumbe ni cha kwangu, kitakuwa cha kwangu mimi. Tajua nifanye taratibu gani. Ila hata mchungaji nilimpigia simu, nikamwambia, akaniambia ngoja niongee naye, nilimuelezea, akaongea naye, akakubali kwa mchungaji kwamba amefanya hilo kosa. Mchungaji akamuuliza, akamwambia unaonaje nikakukutanisha na mmeo nikawapatanisha? Akakataa. Na mimi baadaye mchungaji akanipigia simu akaniambia, nikafikiria, na mimi nikaona bora mimi nikatae, kwa sababu mchungaji aliniuliza swali, si ndio hivyo? Aliniambia so umemfumania? Ndio. Akifanya romance, ina maana romance ni tukio la, yaani huwezi kufanya romance na dada yako au na mama yako au na rafiki yako, labda kisi unaweza kufanya na mtu yoyote, si ndio hivyo? Lakini romance ni mtu ambaye ni mpenzi wako. Unaona vizuri? Mchungaji akaniambia ule ufumania ulikuwa na mashahidi, nikasema marafiki zangu walikuwepo. Akaniambia sawa, kwa sababu kwenye Biblia yetu inasema kwamba ndoa haivunjikaji ya Kikristo mpaka kifo kitakapo watenganisha, isipokuwa endapo mmoja kati yenu wawili atamfumania mwenzake akiwa na mashahidi. Sio ndio vizuri? Kwa hiyo mimi kwa kwanza nimefumania kwa na mashahidi na yeye ameonyesha kutokutaka suluhu. Na mimi nikaamua tu, basi na mimi nichoke nifanye maisha yangu mengine. Kwa nimeamua kufanya maisha yangu mengine, na mimi sasa hivi naishi kwa rafiki yangu.
Na hiyo nyumba ambayo ulikuwa unakaa, nani ambaye alipanga?
Hiyo nyumba kwa nakaa ilikuwa ni ya kwake yeye.
Ilikuwa na kwake mwenyewe.
Ni ya kwake mwenyewe. Na mimi sasa hivi naishi kwa marafiki zangu, na changamoto ndo kama unavyojua, mimi nilikuwa naishi kwa kutegemea biashara zake. Nilikuwa